Kwingineko ni kwa Makavazi ya Kitaifa kwa ushirikiano na taasisi ya mafunzo ya ufugaji ya Wajir yamezindua mbinu bunifu ya vikaragosi vya punda kutumika katika utoaji mafunzo kwa wanafunzi wanaosomea taaluma ya matibabu ya mifugo katika kaunti ya Wajir. Dr. Sakwa Kamama, mkufunzi katika chuo cha mafunzo ya ufugaji cha Wajir, amesema mbinu hiyo itarahisisha utoaji mafunzo kando na kusaidia kuwahifadhi punda. Watafiti katika Makavazi ya Kitaifa aidha wametoa wito kwa taasisi nyingine za mafunzo humo nchini kuzingatia matumizi ya vikaragosi vya wanyama mbalimbali kutoa mafunzo ili kuepuka kuwaangamiza wanyama.
So for us, we are approaching it from an animal welfare friendly training in a manner that is animal welfare friendly. And that is why we came up with the idea of using dummies to train certain skills. And this would go a long way in ensuring our students get to learn their skills, get to practice as much as they can, compared to when they would have used a real animal.
We use locally available materials to be able to come up with such kind of an end product, because we don't want to make it so complex that we are not able to achieve ourselves. So that's why we used locally available materials like styrofoam. We do plasticine, a bit of fabric that matches the animal itself.
This is one way of advancing science, so that science become really a reality and helps people to improve their livelihood or their social lives.